Kampuni za walinzi wa kibinafsi zimeagizwa kuwasilisha makubaliano ya utekelezaji wa kiwango cha chini cha mshahara cha shilingi 30,000 kwa walinzi wote wa kibinafsi. Kupitia barua iliyoandikwa tarehe 29 Januari mwaka huu, afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya kudhibiti kampuni za ubawabu Fazul Mohammed amesema kampuni hizo zina muda wa siku 7 kusaini na kuwasilisha makubaliano hayo, la sivyo zitapokonywa leseni za kuhudumu.
Halmashauri ya kudhibiti kampuni za ulinzi za kibinafsi PSRA imetoa onyo kwa kampuni zote za ulinzi za kibinafsi nchini kutii agizo la serikali la kutekeleza kiasi cha chini cha mshahara cha shilingi 30,000 kwa wafanyikazi wao ili kuepuka kupoteza leseni zao za kuhudumu. Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya kudhibiti kampuni za ulinzi za kibinafsi Fazul Mohammed alitahadharisha kampuni za ulinzi za kibinafsi zitakazokosa kuwasilisha makubaliano hayo katika muda wa siku 7 zijazo kuanzia tarehe ya agizo itachukuliwa hatua kwa mujibu wa kifungu cha 32 cha sheria. Kiwango hicho cha chini cha mshahara kinatokana na mapendekezo ya Baraza la Kitaifa la Mishahara la Idara ya Usalama ambalo lilibuniwa mnamo mwaka 2019 ili kutathmini na kutoa ushauri kuhusu masuala ya malipo na masharti ya utumishi wa walinzi wa kibinafsi. Timothy Kipnusu, Darubini.